Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kuna mtandao mkutano wezote ambao tuende kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Hamisa kama Hamisa. Nimetoka kuletea video Hamisa alikuwa zake amebebwa akiwa anaogelea na mpenzi wake ambaye ni Kevin, lakini video nyingine pia Hamisa kama Hamisa ye mwenyewe akiwa ndani ya maji akiwa ameshikilia limdoli la bata. Mtoto anaenjoy jamani, anakwambia inaonekana ni kama vile hajawahi kupendwa kama ambavyo asivyo anapendwa. Ndio maana ye mwenyewe kwenye page yake ya Instagram anakuambia kwamba anamuomba Mwenyezi Mungu jamani, anakaa anafunga maombi, huyu mwanaume ndo awe wa mwisho kabisa kuwa naye kwenye mahusiano, maana amechoka kubadilisha wanaume. Mara leo yuko na mtu fulani, leo yuko na Kevin, kesho kutwa atakuwa na nani. Kwa hiyo anasema kwamba amechoka, anatamani mwanaume awe wa mwisho kwenye maisha yake, na mimi pia namwombea. Of course unajua kubadilisha badilisha wanawake, kubadilisha badilisha wanaume inakuwa sio deal eh. Kwa hiyo huyu mwanaume akiwa wa mwisho kwake Hamisa itakuwa ni furaha mno kwa mashabiki zake, lakini pia kwa haters watakuwa wanaumia kwa sababu wenye chuki wanamwombea Hamisa aweze kudolola, aweze kuchunda, aweze kuishiwa. Lakini Mungu ni mkubwa, wanasema Mungu ni wetu sote, Mswahili ni yule atakosa kampani. Sasa hivi tunakuja kwa video ambayo imeweza kupostiwa na Hamisa Mobetto kwenye peji moja hapa ya udaku, ikionyesha Hamisa akienjoy kweli kweli bata batani. Alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya Hamisa kwa ameposti hiyo video. Kama kuangalia unaweza kwamba yana muda basi toka hapo, tuko na semaji, nasema kwamba yana muda basi tuko hapa, tuko na semaje, tuko hapa, tuko hapa. Maanake ni watu ambao wanaombea kwamba hili penzi litakuja kudumu na wako hapa wanatazama tu, wanasubiria lolote litokee, lakini sio kwamba eti Hamisa atakuja kudumu na huyu mwanaume hata siku moja. Wapo watazamaji wanakwambia ni swala la muda tu, wewe unaenda kuachika muda sio mrefu. Wasema kazi kuwanenea tu wenzenu vibaya, hata kama yakiisha basi ndo riziki yake itakuwa imeishia hapo. Da jamani, hebu kweni basi na moyo kuombeni wenzenu, apate kosa awe hana, apate kosa awe hana, napo mnamsema tu maneno yaishi. Mungu akusimamia Hamisa Mwaya, Mungu akusimamia na kupenda sana, na mtoa riziki siku zote Mwenyezi Mungu, na ikitokea ikashindikana basi inakuwa sio riziki yako, ila watu kuombeana mabaya jamani sio vizuri, tuacheni kuombeana mabaya. Kwa hiyo anasema kwamba kama itatokea wakaachana basi riziki yake inakuwa imeishia hapo, lakini sio kukaa wewe unaanza kumwombea mwenzako mabaya, mara wataachika watafanya nini, inakuwa haipendezi kwa sababu ni binadamu mwenzio, haja kukosea. Kwa hiyo inabidi umuombee ndoa yake iweze kudumu, kama ni ndoa au penzi lake liweze kudumu, lakini sio kukaa na kumwambia kwamba oh, mara utaachika, hauna wiki mbili mbele, mara wengine wanasema kwamba wala haitofika kwenye siku ya muungano ya tarehe 9 Disemba, sorry, siku ya uhuru, haitofika, watakuwa wameshaachana. Wasema jamani, unaumia pole, ndo mpaka aachwe, akashakula raha zote za kutosha. Asivyo mwacheni aenjoy tu maisha. Kwa wenyewe wenye wivu baki na wivu wenu, lakini Hamisa hang'oki kwa huyo mwanaume na ataendelea kuenjoy na kula bata kama kawaida. Ni swala la muda tu, tuko hapa watazamaji na tutaambieni ukweli penzi hili limefikia wapi. Mkae hapo hapo kwa kutulia na shida zenu za kuambieni wenzenu waharibikiwe, lakini tuambie tu kweli, Hamisa hawezi kuharibikiwa kwa maneno yenu ya kipuuzi kama hayo. Niwaambie tu na niwatoe wasiwasi, hawezi kuharibikiwa kwa maneno yenu ya shombo hayo ambayo mnatoa kwa kwenda kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Wasema kwamba Hamisa, Hamisa, Hamisa wangu wewe. Na hivi hapa mjini ni Hamisa tu, kila sehemu ni Hamisa tu, mtake mstake. Waswahili wanasema ukipata tumia, ukikosa jutia. Hamisa sasa hivi kashampata mwanaume wake, anatumia, anafurahia, anaenjoy. Kwa wenyewe wenye wivu endeleeni kuongea tu, lakini Mwenyezi Mungu aliyempatia Hamisa Mobetto mwanaume huyu ndo huyo huyo aliyekunyima wewe unelalamika na kurusha vijembe Instagram. Pole pole yako mwaya. Ni hivi kafika mjini Dar es Salaam, hatoki haendi kokote. Wasema tuko hapa tutaona kama vitafanikiwa, wataachana tu.
Muda huo vipi? Kawaida tu jamani, mtu ukipata mpenzi wako enjoy basi. Hata huku kitaa tunapendwa sana na tunaachana kawaida sana jamani, kuachana na kuwa kwenye mahusiano ni swala la kawaida. Kwa hiyo unaweza kudumu au usidumu. Mimi wala sishangai hata ukiachana leo, nachukua tu ni sehemu ya maisha. Mtu mnataka ajibanebane asile bata, mwacheni aenjoy basi kwa wakati wake. Wasema tuelewesheni hapo ni wapi, hotelini au nyumbani kwa Msobeto? Maana mimi sijatoka naanza kuona picha picha, sijajua yuko sehemu gani huyo. Wasema maisha hata yakiisha tumeenjoy. Maisha ni sasa, hujui ya kesho, mwache ale raha yake, ila itamkosti. Anaweka wazi sana mambo yake, na watu wenye roho mbaya ni wengi sana katika nchi hii. Kwa hiyo angalia asija kalogwa bure akajikuta hapati tena furaha yake ile ambayo anaitaka. Maisha ni haya haya, hapa ni wapi jamani? Zuma, ipo siku utakuja tupiwa jini, yani unaboa sana wewe. Hamisa, nilikuwa naumia kuona watu wanakuongelea vibaya juu ya maisha yako, kuwa huwa naumia sana, ila sasa hivi Mungu ndiye anajua maisha yetu na amekubariki na umebarikiwa kweli kweli. Jamani, hii account itakuwa ni ya Juma Lokole, maana si kwa wivu huu. Sio kwamba havina muda basi acheni uchawi. Havina muda, wataachana tu. Unaona watu wakuombea wataachana ni wengi kweli kweli, lakini wanasema kwamba mtasubiri sana. Kama mnaombea watu waachane, mtasubiri kweli kweli, mtasubiri sio leo sio kesho, mtateseka mno. Ni wakati wa kuenjoy, ni wakati wa kula burudani. Kwa hiyo kaeni kwa kutulia kabisa. Nasemaje, mambo ni mengi kweli kweli na muda ni mchache. Mambo ni mengi na muda ni mchache. Wanasema kwamba du, ama kweli ama kweli kikulacho kinguoni mwako. Kwa hiyo asivyo namwombea mwenzenu aachike, si ndio? Na bado mtaumia mno. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio namna gani? Weka comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi naomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi yaliyoandikwa subscribe, baadaye tukiwa kengele unagusa mara moja. Baada ya hapo na kumeja kisha kabisa kupata zote ambazo sisi daily tunapita nazo kila wakati kwa baadaye, endapo Jack Brace kwa info na updates za kutosha zaidi. See you once you see me endapo Jack Brace zaidi na zaidi. Cha.